Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Tunayofundishwa kuwa YESU NI CHAKULA CHA UZIMA. Na tuianze ibada hii katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tungali tumesimama tusikie zaburi ya leo.
Zaburi ya leo ni Zaburi ya 78 mstari ni ule wa 23 hadi ule wa 29. Zaburi 78 mstari ni ule wa 23 hadi ule wa 29, na tusome wote kwa pamoja. Zaburi ya 78 mstari ni ule wa 23 hadi ule wa 29, tusome kwa pamoja. Lakini aliamuru mawingu juu, akaifungua milango ya mbinguni, akawanyoshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo wa mashariki mbinguni, akaiongoza kusi kwa mweza wake. Akawanyeshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mabawa kama mchanga wa bahari. Akawaangusha kati ya matuo yao, pande zote za maskani zao. Wakala wakashiba sana, maana aliwaletea walivyovitamani. Amen. Wakristo tukae, nakaribisha waimbaji wa msifu wa Mungu. Karibuni waimbaji.
Mwanangu sikia maneno yangu, tega sikio lako usisikie kauli yangu isiondoke machoni pako, uzihifadhi. Mwanangu sikia maneno yangu, tega sikio Mlango wa 11 mstari wa 17 hadi wa 22. Wakorintho wa kwanza mlango wa 17 mstari wa mlango wa 11 mstari wa 17 hadi ule wa 22. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 17 hadi wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu, ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mlikutanika kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu nasadiki. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula. Hata huyo ana njaa na huyo amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, siwasifu, la, siwasifu kwa ajili ya hayo. Hili ndilo neno la Mungu.
Lakini Yesu anatuambia hivi, nilikuja ili muwe na uzima, tena muwe nao tele. Haleluya, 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 haleluya. We glorify your name, Jesus. Thank you, Jesus. Funika macho yako, funika tu macho yako kwa ishara ya kumheshimu Mungu. Nyosha mikono yako juu. We glorify your name, Jesus. Tunahitaji kuona udhihirisho wako mahali hapa, Jehova. Tunahitaji kuona mkono wako mahali hapa, Jehova Nissi. Tunahitaji kuona mkono wako, Jehova Rafa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na neema ililibosha tena. Umejawa na neema, na rehema tele. Umejawa na neema, na rehema tele. Kama si wewe, ningekuwa
Kwa nguvu zako, asante kwa malaika wako wa zamu wanaotuatamia sasa, wanaotutia nguvu sasa, wanaosema na mahitaji yetu. Bwana, neno lako ukalifungue ili likaseme nasi kwa namna ya pekee, likaseme na kila mmoja wetu, likatuinue tena katika safari ya huu muda mfupi uliotupa hapa duniani. Asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu na malaika wako wa zamu ambao hutamalaki daima, hutupigania daima, hushughulika nasi kila wakati kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani. Baba, libarikiwe, lihimidiwe, liinuliwe jina lako Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, na ibada hii itaongozwa na wewe. Tuongoze Bwana Mungu, maana tu wasafiri chini na tunahitaji mkono wako tufikie, waguse wenye mahitaji ya kimwili na hata ya kiroho. Mfalme wa amani, inua nafsi zao. Tunaomba neema yako endelee kuwa katikati yetu, tuone maajabu na miujiza inayoshuka kupitia neno lako, katika jina la Yesu, jina lenye nguvu. Mungu unenaye kwa namna ya pekee, unene nasi leo, tukuone ukijifunua kwetu. Amen. 14. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa kwanza hata 14. Tutaimba sifa zako kwako juu milele. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyobakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Amen. Tukae watu wa Mungu. Leo ni siku ya Bwana ya tatu kabla ya Pasaka. Ina jina la lugha za Kibiblia ya Kilatini nasema Laetare. Tumepewa ujumbe unaosema furahini katika neema yake, na kichwa kinachotangulia ni YESU NI CHAKULA CHA UZIMA. YESU NI CHAKULA CHA UZIMA. Kila siku mwanadamu hupata chakula cha kushiba, hata ujaribu kutafuta vyenye vitamini mbalimbali, na vyakula hivi vimemsaidia mwanadamu kupata afya, lakini sio uzima. Na ndiyo maana Yesu anasimama hapa katikati ya mkutano huu na kutupa ujumbe huu. Na ujumbe huu umechukuliwa kabisa kwenye Biblia. Kichwa hiki imechukuliwa katika Biblia, jinsi Yesu alivyotamka na kusema, mimi Mimi chakula cha uzima. Ilichukuliwa moja kwa moja, ni maneno aliyotamka Yesu, maneno 7 aliyotamka Yesu katika Injili ile ya Yohana Mtakatifu. Kwa kuwa vyakula vile havitupi uzima wala haimpi mwanadamu uzima, ndiyo maana Yesu anajitambulisha kama chakula cha uzima ili kuonyesha umati wa wanafunzi walioko pale kuwa yeye ni tofauti na kile chakula waliokula wakati ule wakiwa na Musa kule jangwani, walikula mana wa Israeli. Kwa hiyo Yesu hapa anaonyesha kwamba mimi ni tofauti ya ile mana mliokula wakati ule au babu zenu walikula wakati ule jangwani. Yesu anaonyesha kuwa uzima wake ni wa pekee. Anaposema mimi ni chakula cha uzima, anaonyesha kuwa uzima wake ni wa pekee, tena uzima wake hauna mwisho. Afya tunayopata, chakula, tunakula chakula kizuri, ina mwisho. Lakini Yesu hapa anasimama kutuonyesha kwamba yeye ni chakula ambacho hakina mwisho katikati yetu. Yesu aliyasema maneno haya tena katika Yohana 6 mstari wa 35. Yesu akasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Ajaye kwangu hataona njaa kabisa, aniaminie hataona kiu kamwe. Wakati mwingine watu wa Mungu tunaweza tukaishi kwa imani. Ni neno gumu sana kupita na kuishi kwa imani ukimwambia mtu wa kawaida kwamba mimi naweza nisiishi kwa mkate. Lakini Yesu alitufundisha kwamba hatuwezi tukaishi kwa mkate tu, ila kwa neno la Mungu. Na neno la Mungu inakuwaje iwe mkate? Au Yesu anakuwaje iwe mkate wa uzima? Wakati wa mahitaji yetu anaweza kutuletea, au anaweza kutuimarisha, anaweza kututia nguvu na anaweza kutuonyesha mahali pa kupita. Kwa hiyo unapotafakari Yesu ni chakula cha uzima, tafakari kwenda kwake usione njaa kabisa. Tafakari kumwamini usipate kiu kamwe. Bwana tusaidie. Hiyo ndio uendelee kutafakari. Muujiza huu wa kuwalisha watu 5,000 umeandikwa katika vitabu vyote vya Injili, yaani vitabu vinne. Injili ya Mathayo imeandika, Mathayo kwenye mlango wa 16 unapata habari hii ya Yesu kulisha watu 5,000. Injili ya Marko 8 unapata habari ya kulisha watu 5,000, na Luka 9:18 unapata habari hii ya kulisha watu 5,000. Lakini hapa Yohana anaeleza zaidi kuliko vitabu vingine vyote. Ameandika kipekee kuliko kwa wainjilisti wote walioandika andiko hili na maneno haya ambayo Yesu aliyasema. Yohana anaonyesha jinsi ambavyo Yesu alipima imani ya wanafunzi wake, wakati zile injili zingine tatu zinaonyesha kabla muujiza huu kwamba watu wanamjuaje Yesu na wanamsema Yesu ni nani au wanamtambuaje Yesu. Kwenye injili hizo nilizozitaja, Mathayo 16:23 tutapata yale maneno yanayotambulisha juu ya Yesu kwamba ni nani. Injili ya Mathayo 16:23, Marko 8:27 na Luka 9:18, utaona kwamba zile injili zinakaza watu wanamtambuaje Yesu. Lakini hii injili ya Yohana inakaza imani kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa na imani kiasi gani hata wakati wa kupungukiwa na wakati wa kuishiwa. Ndio maana katika somo hili ukiangalia samari yake, anamwambia baadaye kwamba tutapataje chakula? Yesu ndiye anamuuliza. Fikiri Yesu anakuuliza wewe au anamuuliza mchungaji, itakuwaje hapa Wasso waweze kufurahi wakati furaha iko kwa Yesu? Lakini Yesu anamuuliza mchungaji. Kwa nini awaulize mwanafunzi wake? Anapima imani kwamba anaamini kwamba Yesu ana uwezo kiasi gani. Lakini sio na maana Yesu hakujua atakalolifanya kwa ajili ya wale watu 5,000. Kuna muujiza mwingine ambao hatuonagi pale, Yesu kuhubiri mbele ya watu 5,000 au kuzungumza na watu 5,000 wakati hana microphone na hana speakers. Huo nao ni muujiza wa ajabu.
Kwamba yeye anazungumza na watu 5,000. Mimi sijui kama anaweza kuzungumza na watu 5,000 alafu akasikia wote bila spika. Nitaomba msaada wa spika. Kama hata watu 200 unatafuta spika na sauti hata zinatuishia siku hizi, sijui kwa nini, labda kwa sababu tumezoea mics hizi. Kwa hiyo hapa Yesu alikuwa anapima imani ya wanafunzi alipowaambia tupate wapi chakula, lakini yeye alijua nini cha kufanya kwa ajili ya ule mkutano. Tunapozungumza muujiza huu wa kulishwa kwa watu 5,000, tunajifunza nini katika mistari hii 14? Jambo la kwanza katika mistari hii, jambo la kwanza tunalojifunza, mstari wa kwanza mpaka wa 4, mkutano mkubwa unaokusanyika na kumfuata Yesu sio kipimo cha kuonyesha kuwa watu wana imani ya kweli ya kumtegemea Yesu. Mkutano mkubwa unaokusanyika na kumfuata Yesu sio kipimo cha kuonyesha kuwa watu wana imani ya kweli ya kumtegemea Yesu. Wingi wetu wa Ukristo hauonyeshi kwamba hii ndio imani ya kumtegemea Yesu, hauonyeshi. Kwa hiyo pamoja na wingi wetu, Yesu anataka kupima jinsi ambavyo mimi naamini. Anataka kupima aone imani yangu. Wewe fikiri kama alipima imani ya mwanafunzi anayeshirikiana naye, mimi ambaye niko mbali sana hivi na hii dhambi, mimi napimwa zaidi. Kwa hiyo hapa jambo la kwanza, na ushike hilo, mkutano mkubwa unaokusanyika na kumfuata Yesu sio kipimo cha kuonyesha kuwa watu wana imani ya kweli ya kumtegemea Yesu. Sio kipimo. Wengine wakiona Wakristo ni wengi wanasema tumefanikiwa. Inawezekana amepotea. Waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Ndani ya kanisa hili kuna watu ambao wana mawazo ya mbinguni, lakini kuna wengine wana mawazo yao, wana mambo yaliyowasonga, wanafikiri mambo yao, hawafikiri kama Yesu ni chakula cha uzima. Ndiyo maana hata tunapoimbishwa na wenzetu hapa wanaimba praise team, wanataka kutusukuma kidogo, kutuambia hebu piga makofi, hebu nyanyua mkono, angalau kama itatuvuta, tuvute uwepo wa Mungu uje kwetu. Mungu atusaidie. Lakini kwa sababu unakuta watu wametoka kwenye misongo mbalimbali, wamepita katika mapito mbalimbali, wamekusanyika tu kwa sababu leo ni siku ya Jumapili. Sasa nacho kushauri mtumishi wa Mungu uliyeko mahali hapa, usikae kati ya mkutano mkubwa wanaomfuata Yesu. Kiangalia hapa Tiberia, Yesu anapoenda ng'ambo kule Galilaya, mkutano mkubwa ulikuwa unamfuata, na ulikuwa unamfuata si kwa sababu Yesu ni chakula cha uzima. Walikuwa wanamfuata kwa sababu Yesu aliwapa chakula cha kawaida. Wakasema tumfuate huyu jamaa, inawezekana labda tukifika kule karibu na Loliondo tunaweza tena tukapata mkate. Tumfuate tena, inawezekana tukipanda mpaka Kusero Sambu tunaweza tukapata tena mkate. Sasa kumbe sio kusudi la Yesu kwa watu wanaomfuata. Hapa kanisani tunakusanyika ili tusikie Yesu anasema nini. Ninaumia sana watu wa Mungu wanapokusanyika alafu hawana kitu cha kusikia ambaye ni neno la Mungu linalofika kwao na kuwaimarisha. Naumia kwa sababu hii siku haiko tena duniani. Jumapili ya leo hutaiona tena mpaka uende mbinguni. Ni Jumapili ya pekee. Na kama ni ya pekee, tamani kusikia Mungu anasema nini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usikae kama mkutano wa ibada Wasso, tamani kusikia Mungu anasema nini na wewe. Ukuja kumfuata mchungaji au mwinjilisti au kuja kwa ajili ya sheria mzee wa kanisa akuone, hebu jipime kwanza kwamba nimekuja nimuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umekuja kumuona Yesu, Yesu atakulisha chakula cha uzima. Ukiwa umepungukiwa atakujaza. Ukiwa nguvu haipo, yeye anakutia nguvu. Cha msingi ni kuhama kwenye mkutano, ingia katika kundi la wateule. Hili litakusaidia kuvuka. Huu mkutano mkubwa na kundi hili kubwa, kumbe hata walipokuwa wanamfuata Yesu, shida yao walikuwa wanaenda hija huko Yerusalemu. Kuna hija walikuwa wanaenda kwa sababu sikukuu ya Pasaka imekaribia. Na wakati huu, majira haya kwa wakati ule ilikuwa ni majira ambayo wamekaribia Pasaka na watu walikuwa wanakusanyika wanaenda kule Yerusalemu. Kuna watu wanaendaga hija, kanisa Katoliki anaenda hija na wenzetu wa dini zingine wanaenda hija.
Lakini sisi wa Kristo hija yetu ni kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unapita katika mapito, tunaenda kujipima kwa Yesu, sio tunaenda kujipima kwenye starehe fulani. Tunatafuta kujipima kwa Yesu. Mkutano huu mkubwa unaelekea kule Yerusalemu kwa ajili ya Pasaka, lakini shida yao sio imani, shida yao ni mikate ile ambayo Yesu aliwalisha. Sisi tunapaswa kujihoji juu ya imani na wala sio Ukristo wetu, ibada zetu, kama nilivyosema, mkutano wetu, utumishi wetu. Sisi tuliokusanyika leo, nini hasa iko ndani yetu? Ipo nguvu ya imani ya kumtegemea Yesu, au tumetimiza sheria tu ya ibada? Kumtegemea Mwokozi kwa kuta kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu. Beti wa nne kwa wimbo huo nasema, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu na waamini, leo thabiti. Yesu, Yesu yu thamani ahadi zake kweli. Ukimwamini Yesu hata wakati wa kuumia utafurahi. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Unapomtegemea Yesu hata wakati wa kushindwa, wakati wa udhaifu wa mwili, utakapopata nafasi ya kusema naye, utaimba mpaka nyama itaimba, moyo utaimba, mifupa itaimba, kichwa itaimba, akili itachangamka. Maana anasema nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Unapomtegemea Yesu una haja ya kuchoka, na ukichoka unatiwa nguvu. Watu wakikuona ukiwa na nguvu wanasema amepata wapi? Waambie ni Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Umevukaje hilo jaribu? Mwambie ni Yesu tu. Umeshindaje haya magonjwa? Mwambie ni Yesu tu. Umeshindaje hiyo vita? Mwambie ni Yesu tu. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Ukitaka kufurahi, mtegemee Yesu kwa wakati huu. Wakati huu ni wakati wa matisho na mambo mengi ambayo yatatugusa mioyo, yatagusa maisha ya familia, yatagusa mabadiliko ya tabia nchi ambayo yatatutishia tukate tamaa. Lakini tunapomtegemea Yesu kama chakula cha uzima, tutauona ushindi mkuu. Tafakari ndani ya moyo wako kuna nini? Wengi waliokuwa wanamfuata Yesu katika mkutano ule walikuja na haja zao za kimwili kuliko haja za kiroho. Yesu ana uwezo wa kujibu haja zetu zote, yaani kutulisha kimwili na kiroho. Sauti ya Mungu ikiingia ndani yako, ukikaa unasema nina haja nawe kila hasa hawezi mwingine kunifaa. Oh Yesu, Yesu, Nakuita hivyo vivyo kila saa uniwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe Bwana kanami na magonjwa haya Yesu, Yesu nakuita uniwezeshe Mwokozi nakuja. Tuimbe tena ubeti wa tatu. Ukiwa mbali na mimi siwezi kuishi, siwezi kula. Ubeti wa tatu 276 hiyo. Nina haja nawe Yesu kila hali maishani bure ukiwa mbali. Yesu, Yesu, wewe nakuita hivyo vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Tunatamani tubaki tunaimba tu mpaka jioni alafu tunaondoka. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la pili katika somo hili, ndani ya mapito yetu Mungu ana tabia ya kupima imani, hivyo tusihofu juu ya changamoto zilizoko mbele ya maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie. Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha hivi vichwa vyote, alafu moja nashikia, alafu nasema Mungu nataka kusema nini? Ananiambia andika, nikaandika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ananifundisha vitu vya ajabu. Ningekuwa nazungumzia tu habari ya kula mikate na watu 5,000, lakini Roho Mtakatifu akanibadilishia hii somo, akaniambia sema hivi. Na nilipokuwa nasema mimi kwangu Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Mungu atusaidie. Inawezekana kitu ambacho Mungu ameandaa ni kwa ajili yako pia. Mstari wa 5 na wa 9 ndio unazungumzia haya mambo. Ndani ya mapito yetu Mungu ana tabia ya kupima imani, hivyo tusihofu juu ya changamoto zilizoko mbele ya maisha yetu. Mungu anataka kupima imani. Kwa hiyo ukiona changamoto zimetokea, kuna kitu Mungu anataka kufanya kwako. Ukiona vita vimeinuka nyumbani kwako, kwa watoto wako, kazini kwako, kwenye utumishi wako, kuna kitu Mungu anataka kufanya. Sasa angalia usije ukakosea, maana ukija kukosea chakula cha uzima kitakimbia. Sasa vumilia wakati ule wa kupita ili usikie ile kitu Mungu anachokisema. Nilikuwa najifunza kitu cha ajabu. Tabia ya Mungu kutupima ni ili sisi tuweze kumjua yeye na uwezo alionayo kwetu. Alipokuwa anamwambia huyu jamaa tupate wapi mikate, alitaka kupima hawa watu watasemaje, kina Filipo watasemaje juu ya mikate na kina Petro watasemaje juu ya mikate. Lakini ghafla Petro anamgeukia anamwambia, yuko kijana hapa ana mikate mitano na samaki wawili. Yeye alikuwa anaona mikate mitano na samaki wawili, lakini Yesu alikuwa anaona kitu cha pekee. Kwa sababu hata ile mikate mitano na samaki wawili haikuweza kusaidia. Bado yule jamaa alikuwa na hofu, anasema lakini hii ni nini kwa watu wengi namna hii? Hii ni nini kwa idadi ya hawa watu? Haiwezekani. Kwa hiyo hatuwezi tukawalisha hawa watu. Lakini Yesu akaonyesha njia pasipokuwa na njia. Yesu anamuuliza huyu, Mikate ili watu hao wapate kula. Yesu tayari alijua namna ya kutatua tatizo hilo, lakini alitaka kuwashirikisha wanafunzi wake ili nao wafikiri na kuona namna ya kutatua changamoto iliyokuwa mbele yao. Sisi watu wa Mungu tunakutana na changamoto nyingi katika maisha haya, na hata wakati mwingine tumepungukiwa, lakini tabia ya kufikiri na kuwa karibu na Mungu itatupa njia ya kutatua na kushinda majaribu na matatizo yaliyoko mbele yetu. Ukiona giza tupu au raha yako inapungua, mwambie Yesu atakusaidia. Yesu ana njia ya kukusaidia. Raha inapopungua, njia yako inapokuwa giza, usharika unapokuwa giza, wote tumwambie Yesu. Kila mmoja na jukumu la kusema, kumwambia Yesu kuna nini mahali hapa. Tungekuwa tunajiunga washarika tukiona giza tupu, alafu tumwambia Yesu, nipe nuru ya roho. Kuna kitu Mungu atafanya na atabadilisha ile giza, nayo itakuwa nuru. Ndio maana aliweza kufanya mikate mitano na samaki wawili kuwalisha watu 5,000. Yesu ana nguvu. Yesu ana uwezo. Yesu anaweza kutuvusha pale ambapo unashindwa kuvuka. Yesu atatuvusha. Haijalishi hata kama wakati ni wakati wa ukame, wewe mtumikie Mungu, Mungu atakuvusha. Haijalishi ni wakati wa matisho na hofu na dunia mfumo wake umebadilika, Yesu wetu hajabadilika. Bado Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele, na nguvu yake ni ile ile, haijabadilika. Ni sisi kusimama imara na kumtazama Yesu. Ndio maana anajitambulisha, anasema mimi ndimi chakula cha uzima, ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Natamani leo usione njaa, usione kupungukiwa, usione kiu, mtazame Yesu naye atakuvusha. Jambo la tatu katika somo hili, riziki ndogo yenye baraka ya Mungu ndani yake ni kubwa kuliko vile vingi tunavyotamani hapa duniani. Riziki ndogo yenye baraka ya Mungu ndani yake ni kubwa kuliko vile vingi tunavyotamani hapa duniani. Dunia imetufunga kwenye tamaa, imetufunga kwenye mahesabu ya kujumlisha na kutoa, imetufunga kwenye fikra zetu na ufahamu wetu, imetunyima kufikiri kwa upeo mkubwa. Somo hili leo inatufundisha kufikiri kwa upeo mkubwa, jinsi ambavyo tunaweza tukawa na riziki ndogo ikawa kubwa kuliko vitu vingi tunavyovitamani kwa akili zetu na kwa mahesabu yetu. Mahesabu ya wanafunzi pale, wanajumlisha mikate mitano na samaki wawili. Akasema kama wakigawanyiwa hata wanaume tu ambao ndio walikuwa 5,000 na wanaume tu wamehesabiwa, ni kila wanaume 1,000 wanaondoka na mkate, 1,000 wanaondoka na mkate, haiwatoshi, sio kitu. Na samaki wawili sijui itakatwaje vipande vipande ili iweze kuwatosha. Walipiga mahesabu kulingana na riziki ndogo iliyokuwepo pale. Roho Mtakatifu anatufundisha kitu mahali hapa. Riziki ndogo yenye baraka ni kubwa kuliko wingi wa vitu unavyovitamani hapa duniani. Mungu atusaidie. Na Roho Mtakatifu akupe kutafakari. Unajua sina muda mzuri wa kufundisha. Wewe mstari unatosha kufundisha wiki. Hiyo riziki ndogo na ambayo unayo ni kubwa kuliko vitu vyote unavyovitamani hapa duniani. Maana vyote vitaisha tu. Lakini ile riziki ndogo utatembea na baraka. Nataka nikufundishe kidogo. Kuna watu wenye mishahara mikubwa sana, lakini maisha yao haifanani na mishahara yao. Nimeshangaa siku moja nimemkuta mtu mmoja kule kwenye usharika wangu amepata jiwe kule Mererani. Na alipopata jiwe akapata pesa mingi sana. Akaja nyumbani kwa maringo na kelele nyingi, na ndugu zake alimkopa milioni 3, milioni ngapi, milioni ngapi, pesa yote ikaisha. Na baadaye akapata tena, akapata pesa nyingi tena. Alipopata hiyo pesa mke wake akaugua. Baada ya kugua, vipimo vya kumpima mke wake anaenda kupimwa Nairobi, kliniki yake inakuwa Nairobi baada ya ugonjwa uliotokea. Sasa badala ya kumwambia Yesu, yeye alisema nina pesa. Nina pesa. Na kila siku alikuwa anapata matibabu hiyo 150,000 kwa siku hii moja kwenye ugonjwa aliokuwa naye. Alikuwa amenunua magari, amenunua na nyumba, mpaka nyumba za wapangaji kule Ngarenaro kule akanunua yule ndugu rafiki yangu. Kwa hiyo akawa anamiliki nyumba, viwanja anamiliki. Lakini ugonjwa wa mke wake ukaendelea, akaendelea kuuza, akaendelea kula ile pesa, pesa imeisha, hajarudi tena kwenye machimbo, akauza vile viwanja, akauza na ile nyumba, akauza na magari, akauza na kila kitu, ameishiwa, amebaki tupu. Alipomaliza kuuza, mke akapona. Kwa hiyo pesa mingi haitusaidii. Yesu ndiyo msaada. Vilisha vyote. Vilisha vyote. Sasa amebaki mke wake yuko mpaka leo. Akaenda, alikuwa mwalimu, akaenda akarudi kwenye mwalimu, baadaye akatoka akapata ajira kwenye shirika fulani, ndiye anaendelea kufanya kazi sasa, na hana ugonjwa, na ule ugonjwa umepotea. Umepoteaje? Hatujui. Kwa hiyo wingi wa vitu tulivyo navyo si kitu kama ile kidogo ambayo Mungu amekupa inaweza kukupa baraka. Unaweza kukuta mtu ana mali nyingi, lakini anakolala wengine wamepewa masharti, wanalala chooni. Nafuu wewe maskini unalala kwenye godoro, tena unakoroma vizuri. Bwana atusaidie. Lakini hata unaweza kukuta hata nguo anayovaa wewe ni nafuu. Pesa nayo inatesa ati. Bila Yesu pesa inatesa. Yesu ni chakula cha uzima. Anakusaidia hata kama una elfu yako 10, unaweza kuvaa shati kanyoka kuliko ya tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Una Yesu ndani yako. Imani yako inakusaidia. Maana wewe ukifua ile moja unasema Mungu nisaidie ikauke ili nivae. Lakini mwenzako anasema hata isipokauka zile 10 ninayo tu ya kuvaa. Lakini unasema Mungu nisaidie. Sasa yeye anasema anatishiana na mali yake. Sasa wewe unazungumza na Mungu wako. Mungu nisaidie ikauke nipate ya kuvaa. Mungu nisaidie nipate fundi ya shone kiatu niweze kwenda kanisani. Lakini unaingia uko vizuri tu. Hivi aliyelala godoro na aliyelala chini si wako tu sawa? Si usingizi umepiga hiyo hiyo ukatoka. Wewe ni kutoka tu kioga safi, mambo napiga mbele. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo riziki ndogo yenye baraka ndani yake ni kubwa kuliko wingi wa vitu tunavyovitamani hapa duniani. Hapa tunaona maagizo anayotoa Yesu baada ya kuona kwamba ule umati umekata tamaa kwa sababu ya riziki iliyokuwa kidogo na watu wana njaa. Kwa hiyo Yesu anatoa maelekezo, anatoa maagizo, anawaambia waketishe watu makundi makundi bila kujali wingi wao. Watu waliketishwa, na walipoketishwa wale watu makundi makundi, tukaona muujiza wa Mungu umetokea. Hivyo tunapotii maagizo ya Mungu na kufanya Mungu anavyotaka, tutafanikiwa hata katika vile vichache tulivyo navyo. Watu wengi hawapendi utaratibu na maelekezo wanayopewa, bali hupenda kuyafanya watakayo. Lakini hapa Yesu anawaelekeza na wanafanya. Hata sisi tukifanya tunayoelekezwa na Yesu tutafanikiwa. Tukifuata neno la Mungu linavyosema tutafanikiwa. Haijalishi tuko mahali gani. Hawa watu wasingetii na kufanya yale ambayo waliagizwa, ingekuwa shida kwao kuhudumiwa na ile riziki kuwatosha na kulishwa mahali pale. Kwa maana tayari walikuwa wameumia, walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamechoka kwa kuwa hawaoni chakula. Kitu kilichokuwa kinaonekana pale ni ile mikate mitano na samaki wawili. Kwa hiyo hawaoni chakula, wamekata tamaa. Kanisa la Mungu, una nini ambacho nakiona sasa lakini wakata tamaa kwamba itakusaidia? Labda mshahara wako mdogo, Yesu akiingia pale mshahara wako utakuvusha. Yesu akiingia kwenye hiyo biashara unayoona wewe kwamba sivuki, unavuka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni biashara ya namna gani, ni samaki wangapi unayo. Kama ni samaki wawili, watakula hata kanisa hili lote samaki wawili kwa jina la Yesu. Kwa sababu Yesu wako atafanya chakula kiwatoshe wale watu. Mama mmoja maskini kule Nairobi, kuna muujiza ulitokea siku moja. Nilikuwa nikiwa usharika wa Namanga kabla ya kuhamia Monduli, nilikuwa nahubiri maeneo ya Bisi kule na panda juu ndani ya jiji la Nairobi. Na wakati ule Kuna watumishi wa Mungu walikuwa wanapita wanaenda kuhubiri. Walipenda kukusanyika kwa mama mmoja maskini ambaye alipenda kanisa. Wanaenda wanakula pale. Siku moja kabla ya mkutano wakakimbia kwa yule mama. Yule mama akaumia kwa sababu hakuwa na chakula. Akawa analia. Anaambia, unalia nini? Akasema, tulieni watumishi wa Mungu. Yeye anacholia, analia kwa sababu atawapa nini waende kwenye mkutano wa Injili. Akalia yule mama machozi machozi pale. Wale watumishi wakamwambia, unajua tumekuja kula. Mtumishi mmoja akatoka. Unajua nasi watumishi wengine hatuna imani, tunafikiria fikiria, tunaongeza na kidogo ya kimwili kidogo ili uweze kushiba. Akatoka akachungulia kule jikoni, akaona hamna moshi, hamna kuni. Akarudia akaambia wenzake, mambo hapa hamna uhakika, tutafute kwingine. Na hawana pesa ya kula, tutafute kwingine, labda tuende kwa yule rafiki yetu aliyeko mahali fulani. Wakabishana wale, wakasema sasa tukienda tusipomkuta na muda wa mkutano umekaribia. Wakaambia kwa nani? Akasema nimeangalia kule jikoni, nilipotoka nijifanya naenda uani, nikaangalia kule jikoni hamna mtu anapika, hata moto haujawashwa. Akarudi akamwambia, aisee, mahesabu ya hapa leo mpendwa, hamna leo. Wale watumishi wakasema tunatamani tuombe. Yule mama akaendelea kulia, akamwambia tulieni kwanza. Akamwambia mbona basi hauleti hata chai? Yule mama akaenda akachukua vyombo, masahani, akaweka mezani, akafunika na kitambaa, akasema tumshukuru Mungu. Yule mama akasema, Mungu, unajua watumishi hawa wamekuwa wakila katika meza hii waende kukutumikia, na leo sina chochote, salio langu ni sifuri, na imenijia hili, najua wewe una chakula, maana wewe ni chakula cha uzima. Tunaomba chakula Mungu, maana nguvu zetu hazipo, akili hatuna, tumebaki. Ni baada ya kilio cha muda mrefu, tumebaki tumenyamaza kimya, ili Bwana utende muujiza. Alipofungua macho kwa imani, alipofungua ile kitambaa, vyakula vimejaa mezani. Nani ameleta hatujui. Bwana Yesu asifiwe. YESU ni chakula cha uzima. Kuna mahali ambapo hamna chakula, Yesu analeta chakula. Mimi sijui ilikuwaje chakula kikawepo, sijui muujiza gani, nani amepika ikashuka kutoka wapi. Kwa imani yule mtumishi wa Mungu, mama yule akafunika masahani yasiyo na kitu, Bwana akaweka kitu. Unataka Bwana aweke kitu kwako? Funika, alafu mwambie Bwana fanya, na Bwana atafanya. Bwana atabadilisha. Simama, siwezi kuendelea, nataka kuomba. Tutapata wapi raha usipokuwepo? Tutapata wapi chakula cha uzima wewe usipotulisha? Tutapata wapi uzima wewe usipoleta Bwana? Tuko mahali hapa, watumishi wako, watoto wako, tuliopungukiwa na vitu vingi, tulioishiwa, tuliokata tamaa, tuliochoka, tulioteswa na magonjwa, tulioumizwa mifupa, tulioumizwa mioyo, lakini faraja yako Bwana ni kubwa. Ndiyo maana Bwana tumekusanyika kanisa lako. Ndiyo maana Bwana tumekusanyika watoto wako. Mkumbuke mtumishi wako aliyeko mahali hapa Bwana, ambaye ni mnyonge, anahitaji nguvu, anatafuta raha kwako Bwana, anataka macho yake yaweze kuona uso wako, anataka macho yake yaweze kuona nguvu yako Bwana. Shuka kwa namna ya pekee Bwana, shuka kwa wanaona giza tupu kwenye biashara zao, wanaona giza tupu kwenye maisha yao. Wewe ni chakula cha uzima. Umesema, aniaminie mimi hataona kiu kamwe, naye anitafutaye hatapata njaa kabisa. Kwa unyenyekevu mkuu Bwana, tunashuka imani mwako. Unajua njaa tulio nayo, unajua mateso tulio nayo, unajua vita tulio nayo, unajua baba huyu anapambana na nini mbele yake, unajua magonjwa yaliyotuzunguka, unajua kilichotupungukia. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu unaishi milele, Mungu usiyetuacha, Mungu usiyetutesa. Tumeteswa na dhambi, tumeumizwa na dhambi, mkono wako umekuwa mbali nasi. Oh, tunahitaji mkate wa uzima, tunahitaji.
Yesu, tunaenda kinyume na mashambulizi yote ya kila namna iliyoshambulia riziki zetu, iliyoshambulia fahamu zetu, iliyoshambulia kazi yetu, iliyoshambulia utumishi wetu, iliyoshambulia biashara zetu. Oh, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunaenda kinyume na mateso katika miili. Angalia huyu anayeumia miguu yake, angalia huyu anayehitaji kuponywa miguu yake, anahitaji kuponywa tumbo lake, anahitaji nguvu ya kuvuka kwenye hili jaribu ambalo liko mbele yake. Wewe ni chakula cha uzima, wewe unaweza kutuvusha. Umewavusha wenye njaa wakavuka ile njaa yao, wakafurahi, wakala, wakashiba, mabaki yakabaki, vikajaa vikapu 12. O Yesu uliyeko na usiyetuacha, angalia kanisa hili, mwangalie kila mmoja wetu, nena naye kwa namna pekee, tukinge na hatari, tukinge na mashambulizi. Oh, utulinde nisiweze kukuacha daima. Oh, mpaka macho yawezapo kuona mwanga wako. Oh, shuka kwa namna pekee, kwa jina la Mwana wa Mungu aliye hai. Ninatabiri milango iliyofungwa kwa ajili ya watu wa Mungu ifunguliwe sasa. Roho za mateso, mateso ya kila namna, oh, tunatangaza kwa mkate wa uzima, Yesu ambaye aliwalisha na kujibu haja za lile kundi la watu 5,000. Oh, kwa jina la Yesu, jibu haja ya mwombaji, jibu haja yanayoomba mahali hapa. Nena na moyo wa maombi ulioko mahali hapa, nena na kanisa linalolia sasa, linalotamani kuona uso wako. Achilia mkono wa pekee, achilia mkono wa pekee, nena nao kwa namna ya pekee. Oh, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, achia, achia maisha ya watu wa Mungu, achia kanisa, achia kanisa, achia wanaoteseka, wanaoumia. Leo hii Yesu aliyewalisha watu 5,000, oh, anataka kutulisha katika ibada hii. Pokea, pokea nguvu, pokea nguvu ya kubadilishwa, pokea nguvu ya kuimarishwa, pokea nguvu ya kuinuliwa, pokea nguvu ya ushindi tena katika ibada hii. Uko mkono wa Mungu unapita, iko mkono wa Mungu unapita. Oh, haijalishi umekata tamaa kiasi gani na umechoka kiasi gani. Oh, Roho Mtakatifu anapita kukufariji, anapita kukuinua, anapita kukutia nguvu. Oh, mwambie Bwana, mwambie Bwana, iko kitu Mungu anapitisha hapa, anataka kusema na wewe mtoto wa Mungu. Oh, ile mikate mitano ambayo umekata tamaa na unaona hauwezi kula, Roho Mtakatifu anapita kutulisha, anapita kutubadilisha. Oh, kwa jina la Yesu, asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu kwa ibada hii. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu ya pekee ambayo iko katikati yetu. Asante kwa ushindi ambao Mungu unaleta na malaika ambao umewachilia kwa ajili yetu sasa. Nena na kila mwenye kiu mahali hapa, nena na kila mhitaji mahali hapa, ili kanisa lako likatunzwe, kanisa lako likapone.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una